Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Tumerudia tena wakati huu katika kuelezea yale yanayoendelea huko Gaza baina ya wanamukawama wa Palestine pamoja na serikali ya Israel. Baada ya kupita siku mbili tatu, nianze tu kwa kusema kwamba hali ya vita ipo na inaendelea, na Israel imeendeleza mashambulizi yake katika Khan Yunus na kuua watu kadhaa kama ilivyo kawaida. Ni vigumu kujua au kutaja idadi gani ya wana Hamas waliouliwa, lakini kinachoonekana katika picha na kinachotangazwa ni kuuliwa kwa watu wa Palestine. Hakuna idadi ya wanajeshi wa Hamas wanaojulikana kuwa hawa ndio wamekufa, ingawa hatuwezi kusema kwamba hawafi, wanakufa katika mashambulio hayo, lakini hakuna idadi yao. Habari iliyokuwa muhimu zaidi ni kwamba mpaka sasa Israel imeshindwa katika kumaliza azma yake kwa njia ya vita. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Israel totally imeshindwa vita, wanahamasi wameishinda. Na hilo ndilo lililopelekea kutolewa tamko na Umoja wa Nchi za Ulaya, tamko linalotaka vita vimalizike. Na hilo linakuja baada ya kuwa Israel imeshindwa kumaliza vita kwa njia walioitoa walioitaka wao ya ahadi waliokuwa wameitoa. Baada ya kushindwa hivyo, basi Ulaya imeona hakuna sababu ya kuendelea kwa vita hivyo. Baada ya utawala wa Kizayuni kubanwa kila upande, kutokea Gaza hadi kwenye mipaka ya Lebanoni na kutokea Iraq hadi Yemen na Bahari Nyekundu, sasa Umoja wa Ulaya ambao ndio uliokuwa mmoja kati ya wasimamizi wakuu wa kuisaidia Israel umetaka kusimamishwa vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa umoja huo unaoiunga mkono kwa ukamilifu serikali ya Kizayuni kupata kuomba jambo kama hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Alhamisi Januari 18, 2024, bunge la Umoja wa Ulaya lilitoa azimio la kutaka kusimamishwa vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza. Azimio hilo limekuja baada ya kupita zaidi ya siku 100 za mauaji ya kimbari na jinai kubwa zinazofanywa na Israel dhidi ya wananchi wa Palestine. Zaidi ya Wapalestina 24,000 tayari wameshauawa shahidi, wengi katika hao wakiwa ni wanawake, watoto na vikongwe. Azimio hilo la bunge la Umoja wa Nchi za Ulaya limepasishwa kwa kura 312 za ndio dhidi ya kura 131 zilizosema hapana na 72 za kujizuia kupiga kura kwenye kikao kilichofanyika Strasbourg. Hayo yamekuja huku makundi ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina, Lebanon, Iraq, Syria na Yemen yakiendeleza mashambulizi yao ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel na Marekani kutokana na jinai zao kwenye ukanda wa Gaza. Hizbullah ya Lebanon imekataa pendekezo la Marekani la kusimamisha vita dhidi ya utawala wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Huko Iraq, makundi ya mukawama yameendelea kuvishambulia vituo vya kijeshi vya jeshi vamizi la Marekani ambayo ni mshiriki wa moja kwa moja wa jinai zinazoendelezwa kufanywa katika Gaza. Huko nchini Yemen pia harakati ya Ansarullah imeendelea kuzishambulia meli zinazoelekea kwenye bandari ya Israel na kujibu mashambulizi yanayofanywa na Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen. Inaonekana wazi kuwa yote hayo yameulazimisha Umoja wa Ulaya kwa mara ya kwanza kupasisha azimio la kutaka kusimamishwa vita haraka na kikamilifu huko Gaza na kuanza mchakato mwingine kuhusu hali hiyo. Huko nyuma, Umoja wa Ulaya ulikataa katakata kusimamisha vita vya Gaza Baada ya kuangamizwa kikamilifu harakati ya Hamas, lakini sasa imelazimika kuomba kusimamishwa vita haraka na kwa ukamilifu baada ya kutokuonekana dalili zinazoashiria kwamba Hamas inaweza ikashindwa. Gazeti la Marekani la New York Times limetaja shambulio la hivi karibuni la makombora ya Iran dhidi ya ngome za kundi la kigaidi la Daesh nchini Syria kwa kutumia kombora la kisasa la Khaibar Shekan kuwa sio tu la kulipiza kisasi dhidi ya IS bali ni pia ni onyesho la nguvu la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran dhidi ya kambi za Magharibi na hasa utawala wa Kizayuni wa Israel. Mapema Jumanne iliyopita, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu lilishambulia maeneo ya mikusanyiko ya makamanda wakuu wa operesheni za hivi karibuni za makundi ya kigaidi hususan IS katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu nchini Syria kwa makombora kadhaa ya ballistic yakiwemo makombora ya Khaibar Shekan. Shambulizi hilo lilifanyika kujibu jinai iliyofanywa hivi karibuni na makundi ya kigaidi katika mji wa Kerman na Rask kusini mwa Iran. Gazeti la New York Times limeandika kuwa suala hilo, Irani ilitumia moja ya makombora yake ya masafa marefu na ya kisasa zaidi liitwalo Khaibar Shekan katika shambulio dhidi ya magaidi wa IS. Masafa ya usahihi ya kulenga shabaha ya kombora la Khaibar Shekan zimepewa mazingatio maalum na maafisa wa usalama barani Ulaya na Israel pamoja na wataalamu wanaofuatilia maendeleo ya kiteknolojia ya Iran. Gazeti la Marekani la New York Times limeandika kuwa mchanganyiko wa makombora ya kisasa na ndege zisizo na rubani umeisaidia Iran kuwa mzalishaji wa baadhi ya silaha tata zaidi katika eneo la Asia Magharibi, na uwezo wake wa kuzalisha maelfu ya ndege zisizo na rubani umewashangaza maafisa wengi wa nchi za Magharibi. Kombora la Khaibar Shekan mwaka 2022 ni kombora linaloongozwa na fuel mango na linaweza kupiga shabaha umbali wa kilomita 1450. Miongoni mwa sifa za pekee zinazotofautisha kombora la Khaibar Shekan na makombora mengine ya Iran ni kichwa chake ambacho huruka kwa kutumia mbawa za aerodynamic na kukwepa baadhi ya mifumo ya ulinzi ya anga. Lakini wakati huo huo, serikali ya Iran imetangaza kuwa imefanikiwa kuwatia mbaroni magaidi kadhaa wa shambulio la Kerman lililoua makumi ya raia wa Iran. Wizara ya Usalama wa Taifa ya Iran imesema vikosi vyake vimefanikiwa kuangamiza ama kuwatia mkononi magaidi kadhaa wa shambulio la kigaidi la mapema mwezi huu katika mji wa Kerman kusini mashariki mwa Iran lililopelekea kuuawa washahidi na kujeruhiwa makumi ya wananchi. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa Januari 19, 2024, wizara hiyo ilisema kuwa maafisa usalama wa Iran wamewaangamiza magaidi wawili wa hujuma hiyo sambamba na kuwakamata wengine kadhaa. Miongoni mwa magaidi waliotiwa nguvuni ni Muhammad Imran Tanvir Abu Imran, mtaalamu wa kuunda mabomu na mmoja wa viongozi wa genge la kigaidi la Daesh. Taarifa ya Wizara ya Intelijensia ya Iran imeeleza kuwa vyombo vya usalama vya Jamhuri ya Kiislamu vimefanikiwa kutoa silaha na zana za magaidi hao, yakiwemo mabomu mawili ya kilo 20, bunduki za rashasha aina ya USMP 4 yenye risasi 278, bunduki aina ya AK47 yenye risasi 181 na maguruneti 7, kamera vitenza mbili tatu, nyaya za umeme pamoja na silaha nyinginezo. Aidha, mapema mwezi huu mwendesha mashtaka wa Kerman Mehdi Baksh alisema watu 32 wamekamatwa kuhusiana na hujuma za kigaidi za Kerman na wanasailiwa na maafisa wa usalama. Jumatatu iliyopita Januari 15, 2024 pia jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limeeleza kuwa lilivurumisha makombora ya balestiki kulenga ngome za magaidi walioko Syria waliohusika katika mashambulizi ya hivi karibuni katika mji wa Kerman na Raski ya Iran. Alasiri Januari 3, mlipuko miwili ya kigaidi ilitokea katikati mwa umati mkubwa wa wananchi waliokuwa wakishiriki marasimu ya kumbukumbu ya kutimia mwaka wa 4 Tangu kuuawa shahidi Luteni Jenerali Qasim Suleiman, kamanda wa zamani wa kikosi cha Kudsi cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, katika barabara inayoelekea kwenye makaburi ya mashahidi huko Kerman, ambayo ilipelekea kuuawa shahidi watu 94 na kujeruhi wengine 211. Kundi la kigaidi la Daesh linaloungwa mkono na Marekani lilidai kuhusika na hujuma hiyo ya kigaidi mjini Kerman katika taarifa iliyochapishwa kwenye chaneli zao tanzu za Telegram. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni miongoni mwa wahanga wakubwa wa vitendo vya ugaidi duniani, na hadi sasa zaidi ya watu na maafisa wake 17,000 wamekusha uawa shahidi katika mashambulio mbalimbali ya magaidi. Haya ndio mambo muhimu ambayo yamepita katika siku mbili hizi zilizopita, na kilicho muhimu zaidi ni kuwa Israeli imeshindwa vita, na mzozo unaoelekea sasa hivi ulio mkubwa zaidi ni kwamba Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, na Joe Biden, wa rais wa Marekani, wanahitilafiana pakubwa. Hitilafu yao kubwa zaidi ni kwamba Biden anataka mzozo wa Israel umalizike kwa Israel kuwa tayari kuanzishwa taifa la Falastini, huo unaoitwa kuwa ni mradi wa two state solution, yani kuondoa tatizo la Mashariki ya Kati kwa kuunda mataifa mawili tofauti baina ya Israel na taifa la Falastini. Mayahudi si azma yao hiyo. Mayahudi wanakataa, hasa Netanyahu anataka iwe taifa moja ambalo wao ndio watakaokuwa wanaliongoza, na hii shabaha yake ni kutaka kuondoa utaifa wa Palestina, kulipoteza taifa la Palestina, na Falastini nao hawako tayari kwa ajili ya jambo hilo. Mtakumbuka kwamba ilipoanzishwa hii nchi inayoitwa Uyahudi ambayo haikuwepo duniani, walioianzisha ni Wamarekani, na tusiwe na imani sana na yanayosemwa na Marekani tukadhani kuwa ndiyo wanachotaka. Haiwezekani kufahamu wanachotaka Wamarekani mpaka kitakapokuwa kimetukia jambo lenyewe, lakini uhakika ni kuwa Wamarekani ndio walioanzisha taifa hilo pamoja na Waingereza, na shabaha yao ni kuja kuleta matatizo kwa Waislamu katika mataifa ya Kiislamu. Lakini kwa sasa muonekano wa wazi ni kwamba Marekani inataka mataifa mawili na nchi za Ulaya, Umoja wa Ulaya ambao sasa umegeuka na unataka vita imalizike. Umoja wa Ulaya nao pia unataka mataifa mawili, Israel na Palestina, lakini bado tatizo liko upande wa Israel. Kwa hiyo tutakuleteni taarifa nyingine ya nini kinachoendelea huko Israel baina ya Netanyahu na viongozi wenziwe wa siasa katika kutatua huu mgogoro. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.